Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Moras TV? Tuko mtaani na majukumu mengine yanaendelea huku tukisikilizia muda wa game ya leo ambayo Coastal Union atakuwa anamwalika Simba, mnyama mkali leo tena atakuwa mawindoni kuziwinda alama tatu kutoka kwa Coastal. Nitazungumza na jamaa wangu hapa. Mambo vipi?
Safi bwana, kwema kwema.
Kwema?
Kwema kabisa.
Majukumu yanaenda?
Safi kabisa, naenda.
Bwana, leo kutakuwa na game Coastal Union na Simba. Wewe nijue kwanza ni mwana Simba au ni mwana Yanga?
Mimi ni mwana Simba kindakindaki kabisa.
Mwana Simba, mmetoka kupoteza mbele ya Tanzania Prison. Kwa mchezo wa leo unahisi ni marekebisho gani ambayo unahisi atakuwa amefanyika ili kujihakikishia ushindi mbele ya Coastal Union?
Ni sahihi kabisa tumefungwa mechi na Prisons, lakini nafikiri kwa mechi ambayo tutacheza baadaye hiyo saa 12, nafikiri kabisa mwalimu kama kocha ameshaona kwamba ni wapi walikosea, kashafanya marekebisho na imani kabisa kwamba mechi itakuwa nzuri na tutapata alama tatu.
Tumeona baada ya game kocha Benchika ameondoka, ameenda kwao kwa ajili ya kusoma. Unahisi kutakuwa na mabadiliko kikosi kikiwa chini ya Suleiman Matola?
Juu ya hilo kama mshabiki wa Simba siwezi nikaizungumzia sana kwa sababu kocha kama kocha hata kama akienda huaga wanaacha maelekezo. Pengine labda anaweza kasema kwamba fanya hivi, akamwelekeza kocha msaidizi, au la sivyo kocha msaidizi akaachiwa majukumu kwamba endelea na majukumu ya kitimu.
Kwa jinsi inavyoendelea Simba kufanya vibaya kwenye ligi kuu, unahisi itakuwa na mvuto kweli kwa ajili ya kujiongezea idadi ya mashabiki kama timu zingine zinavyofanya vizuri?
Mpira ili ufungwe lazima ukosee. Ndio maana mechi ya Prison tumefungwa, ni sehemu ya makosa, lakini na imani kwa mechi hii ambayo inaenda kuchezwa tayari marekebisho yameshafanyika na nina matumaini makubwa tutashinda, tutachukua pointi tatu kama kawaida.
Mtani wako sasa hivi anawazidi alama 10. Kwa jinsi ilivyo kweli matumaini bado yapo ya kuelekea kushinda ubingwa au matumaini yanazidi kufifia siku hadi siku kulingana na mwenendo wa timu yenu?
Matumaini bado yapo kwa sababu mechi bado zipo. Kwa sababu moja, huwezi ukasema kwamba tayari tushapoteza ubingwa, hamna. Hii ni soka, huu ni mpira. Hata huyu mtani wetu anaweza kufanyaje akapoteza mechi hata tatu mfululizo, lakini bado tukawa nafasi ya kufanyaje, ya kushinda na kupata ubingwa.
Lakini tukiongea uhalisia jinsi mtani wako anavyocheza, unaona kuna wa kumzuia kweli?
Ndiyo.
Nani?
Mpira.
Nani wa kumzuia?
Timu yoyote inaweza kumfunga. Timu yoyote hapa Tanzania inaweza kumfunga.
Kukosekana kwa Onana vipi? Kuna pengo kweli kwenye kikosi cha Simba kama inavyoonekana?
Pengo haliwezi likawepo kwa sababu wachezaji wapo wa kutosha, na ndio maana nafikiri hata mechi ya leo atakuwepo kwa sababu majeruhi yake tayari ameshatengamaa. Leo atakuwa.